Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsi yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo tunaangalia katika maelezo tulikuwa tunayasoma jana kuhusu hii maana atahiyatu, tukakuja kueleza masuala yanayojibu kuamini mtu kwa kuamini kwamba asifanye shirki ndani yake, na tukaleta jana hapa tukasema kwamba alivyojibu shekhe wetu kama alivyojibu shekhe wetu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi yale masuala yaliyokuja kutoka kwa baadhi ya watu wa bid'a. Jawabu suali an baadhi ahli albid'ah jaa fihi, tukaachia hapo jaa fihi iliyokuja katika jawabu, anasema kadhalik, anasema Sheikh kadhalika tawassul bil awliyai, vile vile kufanya tawasul kwa watu wema mawalii wa Allah na wasema qismani, iko namna mbili. Anasema al awwal atawassul bijahi fulani au haqi fulani, ya kwanza kufanya tawasul kwa jaha ya fulani au kwa haki ya fulani. Hadha bid'atun, hii ni bidaa, walaysa kufran, lakini sio kafiri, lakini bid'a ambayo inawapelekea mtu katika kwenda katika ukafiri. Watawassulu thani, tawassulu ya pili, huwa duauhu biqaulihi ya sayyidi fulani, unamuita bwana fulani, insurni au shfi mardhi maridhi, ewe bwana fulani we, unsurni, ninusuru mimi, au shfi maridhi, au mponyeshe mgonjwa wangu. Hadha huwa shirku akbar, hii ni shirki kubwa. Wa hadha yusammunahu tawassulan aidan, lakini wenyewe wanaofanya haya pia hiyo wanaita tawassul vile vile. Wa hadha min amali aljahiliya, na haya yote katika amali za kijahili, zama za kijinga huko. Ama alawwal fahuwa bid'atun min wasaili shirki, ama ya mwanzo ni bid'a, ni uzushi, lakini min wasaili shirki, ni katika wasaili vya shirki, katika vitu vinakupelekea katika shirki, kwa sababu ukisha kwanza hivyo utapeleka katika shirki moja kwa moja. Na ni bid'a ambayo ni mbaya, inapelekea katika shirki huko. Qila, panasema lahu, kuambiwa yeye aliambiwa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, wa qawluhum innama nad'uuhu li'annahu waliyyu salihun. Haika sisi vingine sisi tunamuomba huyu kwa sababu yeye huyu ni waliyun salihun, ni walii na mtu mwema. Wa kullu shay'in biyadillahi, na kila kitu katika mkono wa Allah. Wa hadha wasitan, huyu yupo katikati ya Allah, mimi na Allah, yeye katikati. Qala, akasema hadha amalu mushrikin alawwalin, akajibu hii ni amali ya washirikina wa mwanzo, ndivyo walikuwa wakifanya hivyo. Faqauluhum, basi kauli yao, madada ya Badawi, msaada, tunataka msaada wako ya Badawi. Madada ya Hussein, tunataka msaada wako ya Hussein. Hadha jinsi amali Abi Jahal wa ashbahihi, ni sawa sawa na mfano ile amali alikuwa akifanya Abu Jahali na wanaofanana Abu Jahali. Liannahum yaqulun, kwani wao wanasema, walikuwa wanamjibu, wanajibu kumjibu Allah, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudi wao, illa isipokuwa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sisi watukurubishe tu kwa Allah ule ukaribu, yani watupeleke ukaribu zaidi kwa Allah, ndio tunaomba kwa hivyo tu, lakini sio kwamba tunawaabudu. Na hivi ndio watu alkuburia wanavyosema hivi. Mimi nasema wanavyosema kwa sababu kashanijibu mimi hivi wazi wazi hivi, kanijibu mwenye mhusika wa swala haya kwamba sisi watukarubishe kwa Allah, sisi tunafanya tawasuli kwa wale watufikishe kwa Allah kwa sababu wao bora zaidi. Kwa hiyo maneno wanaosema hawa na haya ndio wakiyasema hawa wajahili huko wa mwanzo wa mashirikina hapo. Pia wanasema haulai shufauna inda Allah, wamejibu makafiri huko, hawa ni waombezi wetu kwa Allah sisi, kwa hiyo tunawaomba ili wakapate kutuombea. Hadha duaun kufrun wa shirkun billahi, hii ni dua ya ukafiri na kumshirikisha Allah azza wa jalla. Lakini ikhtalafa ulamau ala hal yukfaru sahibuhu am yuntadhar, je, anakufurishwa mwenye kufanya hili au anangojewa kwanza? Hatta tuqamu alayhi alhujja, mpaka asimamishiwe hoja, wa hatta yubayanu lahu, na mpaka abainishiwe. Ala qaulain, kwa kauli mbili. Ahaduhuma Moja kauli mbili hizo anasema man qala hadha, atakayesema haya yakunu kafiran kufran akbara, anakuwa ni kafiri tena kafiri wenyewe uliokuwa mkubwa. Lianna hadha shirkun dhahirun la takhfa adillatuhu, kwani kufanya hivi ni shirki iko wazi, haijifichi dalili zake hizi ziko wazi kabisa. Wa qawlu thani, na kauli ya pili, anna haulai qad yadkhuluna fil jahli, yudkhaluna, hawa wanaingizwa katika ujinga. Wa indahum ulama usu, na wao wana wanazuoni waovu, adhalluhum, wamewapoteza wao, wamewaelekeza hivyo manake. Fala budda an yubayyana lahum, basi hapana budi wabainishiwe kwanza wao al-amru, ili jambo, wayudhah lahum, na liweke wazi kwa wao al-amru, ili jambo, haisu yattadhihu lahum, mpaka kiasi kwamba liwe wazi kwa wao wafahamu. Kauli ya pili hiyo. Fa inna Allaha qal, kwani hakika Allah amesema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatukuwa wenye kumwadhibu mtu yoyote au kaumu yoyote ile mpaka kwanza tumpeleke mjumbe akawabainishie nini tunataka nini hatutaki. Hapo atapokataa kile alichobainishia kwamba sisi hatutaki, wao wakaendelea kukifanya, ndio tutapowaadhibu. Suratul Isra hiyo aya 15, 15. Fa idha wadhaha lahum al-amru, basi atapowezekewa wazi yeye hili jambo, waqala lahum, na wakaambiwa hadha la yajuzu, haijuzu. Qala Allahu ha kadha waqala rasulu kadha, yani hivi haijuzu. Wakaambiwa Allah amesema hivi na mtume akasema hivi. Yubayana lahum aladilla, wakawabainishia hao dalili. Thumma asarru, kisha wakaendelea ala halihim, katika hali zao. Hapo kufiru bihadha, watakufurishwa, wataamba ni makafiri ni basi, kwa sababu washabainishiwa na bado hawakutaka kurudi nyuma. Hii kauli ya pili. Kuna kauli mbili za wanazuoni, wengine wanakufurisha moja kwa moja pale pale, kwa sababu kafanya jambo la shirki aliko wazi kabisa, halina siri yoyote. Lakini wengine wakawatia kwamba wapo katika ujinga hawa na wanazuoni waovu wanawafanya wafanye haya. Wa fi kulli hali, na katika kila hali, falfi'li nafsuhu kufrun, basi hichi kitendo nafsi yake ni ukafiri akbar, kubwa kabisa. Lakin sahibuhu huwa mahallu nadhrin, lakini mwenye kufanya haya anakuwa katika sehemu ya kuangaliwa. Hal yukfar am yuqalu, au panasemwa amru ila Allahi, au jambo lake linapelekwa kwa Allah. Kad yakunu min ahli alfitra, anakuwa wakati mwingine katika watu wa fitra. Liannahu ma bayyana lahu al-amru, ma buyina lahu al-amru, kwani hakubainishiwa ile jambo. Fayakunu hukmuhu hukmu ahli alfitrat, basi anakuwa hukumu yake katika watu wale wa fitrat, yani kipande ambacho hazikuwafikia hoja wakati ule. Amruhu ila Allahi azza wa jalla liannahu bisababu talbisi nnasi, kwani yeye kafanya hivi kwa sababu ya kuvishiwa na watu haya mambo tu, akaona ya sawa. Bila ulama isui, katika wanazuoni waovu. Intaha, akamalizia hapo maneno yake. Naqala min kitabi Was'ati Rahmati Rabbil Alamin, kitabu kinaitwa Was'ati Sa'atu Rahmati Rabbil Alamin liljuhali almukhalifina li shari'ati min almuslimin lisayidi Ibn Sayyid Sa'di Dini Al-Abbashi Al-Ghabbashi في أول كتاب رسالة من شيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز المؤلف بتاريخ 7 mwaka 1403 mwezi wa tano ilikuwa hijiria. Tatadhamanu iqraru alkutubi alkitabi walidhni bitabiihi. Insha Allah taishia darsa yetu hapa, tutakuja kuendelea katika kauli thani ya pili hapa ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.